Wewe ni mwaminifu Bwana, hakuna kama wewe. Nitumie malaika Bwana, naomba nitumie malaika. Bwana, naomba nitumie malaika.
Mahali unaponitazama mchana wa leo, leo nimetembelewa na mgeni hapa. Si mimi nahubiri na mgeni ametoka Bungoma. Nataka nimlete, ufungue roho yako, akaseme na wewe, akafungue maisha yako. Najua Mungu atawabariki, atawajalia neema. Baba, nabarikisha mhubiri ambaye anakuja mikononi, umjalie neema. Atakaposimama kwa hii madhabahu, umpe mambo yatokayo juu mbinguni, kwa mnyang'anyi yaliyo yake. Baba, mtumie tu kama chombo, nguvu za giza itoke, nguvu za ubaya zitoke. Hata wale wanaenda kusikia neno, Bwana wabariki. Bariki hata mtazamaji wetu kupitia kwa neno, wacha akapone, kupitia kwa neno, wacha afunguliwe. Nabarikisha pia matoleo na sadaka zao mikononi mwako, wafungulie milango na madirisha. Kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Piga shangwe na simama kwa miguu yako tunapoleta mtu wa Mungu. Haitoshi, haitoshi. Piga, piga, piga makofi, piga. Karibu mhubiri, karibu. Yes, karibu. Unaweza ukaketi.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kweli kuna haki kwa roho yako, najua umefurahi. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuita Bishop. Bwana Yesu asifiwe. Na mkatae mkubali, iko siku atakuwa bishop. Ni wewe unakataa tu. Pole kwa kifo kimetupata, yote ni ya Mungu. Sisi huwaza zaidi, huamua haraka, lakini Mwenyezi Mungu ana mpangilio. Bwana Yesu asifiwe. Wale walio wa haki na wale waaminifu wa Mungu wanajua neno kila wakati ni good news. Bwana Yesu asifiwe. Hii neno kila wakati ni good news. Hii habari huwa kila wakati ni njema kwa wale walioikubali. Lakini wale wenye hawajaijua, ukimwambia atachoka, atakutusi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu huwa nasahau, lakini leo nimekumbuka. I'm Pastor Dickson Werunga from Bungoma Chwele. Bwana Yesu asifiwe. Sikupanga, sikujua nitafika hapa. Lakini kama kuna mtu alijua ni Mungu tu. Na hata hivyo sikujua kama Mungu atatenda miujiza nisimame hapa. Na yote walio wa haki tumpe sifa. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa pili 6:11. Sisi tumefungua roho. Na wewe umefungua? Halo? Umefungana mahali? Kama ulikuwa umefungana sababu za kinyumbani, hizo zote tunazisanya, tunaachia shetani. Wewe unaachilia huru, wewe unapata uponaji, wewe unapata baraka zako mahali hapa. Si leo, ni kesho. Si ndio? Halo? Wangapi wanasema kesho? Ni leo, leo, leo. Kama huku umebarikiwa siku zote, leo ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uso naonekana mgeni, lakini kwa hili neno huko kwetu, hizo nyimbo mmeimba hapa, hizo tunaimbanga huko. Hii Biblia mnasoma hapa, ni hiyo tunasomanga huko. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unasomanga hiyo hiyo, ndio hii tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yote ni mapenzi ya Mungu. Neno la leo tunaenda kuangalia wito kama Mkristo. Mwito kwa Mkristo. Mwito. Umeitwa? Mwito. Sasa kabla nianze kutafakari neno lenye Mungu amefungua, nilisema wewe ni bishop. Bishop ashachagua. Na wote walioitwa si sababu ya bishop. Yeye haoni, isipokuwa anaelekezwa.
Sasa kama umechaguliwa wewe, si ati umekuwa mzuri, lakini sio kwamba sisi tulikufikiria, ni Mungu alikufikiria vile alivyomfikiria Daudi, mpaka hata Yesu mwenyewe akasema kuna kengine huko kanachunga ng'ombe, kumbe ndiko kale kale ufalme uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anajiona wako wachache, lakini Mungu anapenda kufanya kazi na wachache. Bwana Yesu asifiwe. John 10:27. Sisomi Biblia yangu, labda yangu itasema ya huko ya Chwele. Nataka msome ya huko. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mtakatifu 10:27. Kuna mwenye amepata? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unalala, ambia shetani ashinde. Siku moja nilitembea Referral Eldoret. Kuna mgonjwa amelazwa chini na ametumana pastor akuje amuombee for 1 week, pastor hajapatikana. Hey, Bishop, hujapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati huko hivi hatukutafuti. Tunalala. Bwana Yesu asifiwe. Kemea shetani asije akakuiba, akuache wewe ni wa Mungu, ndiposa uliacha yako. Si saa hizi hata kuna mtu ako kwa shamba. Si kuna watu wanafanya kazi zingine huko. Ukienda town maduka haijafunguliwa, boda hatuko, si wako. Lakini wewe si umewacha umekuja. Sababu ya nini? Si mnisomee hiyo kitabu ama nisome yangu. Yohana 10:27.
Nitasoma. Maandiko inasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 27 ya kwamba kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si nyinyi ni kondoo? Si mnajua sauti ya Yesu? Si mnajua sauti ya Mungu wenu? Ndio mmekuja. Nayo siri ni kwamba hata Mungu anawajua. Jipigie makofi. Wakati mwingine kufika kongamano kama hili, wengi unaweza ona kama ni kawaida. Leo nakukataza. Si kawaida. Hata mimi mwenye nimesimama hapa nikiajiriwa niko na shughuli mingi, hata siku hainitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Uko mmoja kama mimi. Lakini imagine leo umekatiza masaa yako, shughuli zizo zote, kung'oa marakwe, ni hesabu nini? Uko hapa. Sababu ulisikia sauti ya nani? Ama bishop aliwalazimisha? Bishop, wewe unatumia kifua ama wenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa na uwezo hata angeniita, bwana wewe uko na pikipiki twende kwa huyo tuchukue huyu. Ah, fulani hajafika twende huku. Si ni ukweli? Lakini si mmejileta. Na ni nani? Ni Mungu. Sababu mnasikia sauti ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko na mdomo, shukuru Mungu. Wakati uko na sauti, imbia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa na mtu mmoja tulikaa hapa naye Eldoret. Alikuwa askari. Akafuta sigara na kunywa pombe mpaka akasimamishwa kuwa askari na akafutwa. Na akaendelea na wakamkataza usinywe pombe wala usifute sigara. Lakini yeye hakusikia. Aliendelea, aliendelea mpaka siku moja hapo Referral Eldoret wakamuonyesha maini yake. Ni nini kitu black hapa? Nyinyi mnaona nini nyeusi hapa kwa hii madhabahu ama kwa hii kanisa? Hata hii speaker bado ina weusi, weupe weupe. Something black. Yaani vile alivyoona roho yake venye maini yake venye imekaa, alilia na akasema, Mungu ukinipa nafasi nyingine, Mungu ukinipa nafasi nyingine. Wewe si umepewa ndio hii? Bwana Yesu asifiwe. Si yako ndio hii? Umengoja gani? Na hakupewa. Halo. Sasa isifike mwisho ndio kuwe serious. Bishop amesema, wewe ni bishop, wacha tu niseme. Bwana Yesu asifiwe. Amesema juzi mwezi wa 4 tu Wameteua bishop, hayuko na sasa. Labda tu siku yenye anakufa aambiwe wewe sasa unakufa bishop, angefanya aje? Sasa ni wewe, ungefanya aje? Bwana Yesu asifiwe. Thank you for good answer. Kuna wakati mahali nikiwa mdogo kidogo kulitabiriwa kwamba kuna kuwa na kiama, siku ya kiama imekuja. Nani alisikia kitu kama hiyo? Kuna mzee mmoja akauza shamba, akauza ng'ombe, akafanya kila kitu yake na akakula na akajichimbia kaburi. Sasa amejua ni kesho, akaanza kulala saa 6 usiku. Amengoja akufe. Lakini siku ya kiama haikufika kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamka huna chochote utafanya nini? Halo? Umejipima kufa na haukufi. Bwana Yesu, yaani kuna shida zinatupataka katika hii dunia mpaka wakati mwingine unajiombea mabaya. Unasema hata heri niende hivi gari nigonge, lakini bado unapita kwa barabara, kai nimevuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Unakunywa sumu, wanakupata, wanakupea mayai, unatapika, umepona. Halo? Hao ni wale wa Mungu. Hao ni wale wa Mungu. Ndiposa Kristo anasema katika kitabu cha Yohana, bado tunasoma Yohana 10:11 kwamba mchungaji mwema huweza akatoa uhai wake sababu ya kondoo zake. Halo? Kuna kitu moja nimeiona, sijui kama nyinyi mmeona. Ndugu, habari? Bwana Yesu asifiwe. Can you warm up? Unaweza? Haya. Shinda shetani. Sawa. Tulikuwa tunaimba mshike, sijui mshike shetani, mupeke ngumi, mutase holiteki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kile kenye uko nacho, kenye umetoa uhai unaweza toa. Kwa mfano wanaume, tukuje mbele. Mtanisamea bwana, sijuangi kuangalia time. Wacha neno iendelee. Bishop, mimi ndio natoka mbali sana kwa hiyo wote. Sasa kama nyinyi mnatetemeka na masaa, forget about it. Na kama ni gari tutaongezea kitu ya waiting charges. Sisi ni matajiri, we are born to be rich. Who is poor now? Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni maskini ni wewe. Halo? Na nikupe dawa ya umaskini. Vile ulivyo hivyo, anza kusema sasa hivi mimi ni tajiri. Halo? Mimi nikiwa maisha yangu ya primary, akikweli mbele yenu, na hapa najua kuna uwepo wa Mungu, sikuvaa kiatu, sikuwa na sweta mpaka nikamaliza shule, sikuwa na sweta ya shule. Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi si hesabu, hata kiatu si hesabu, niko nazo. Sasa kwa nini? Nilikataa shetani na mizigo ya umasikini. Halo, uko wapi? Wewe ukipembelezana na shetani. Nyinyi wa mama, sasa nende kanza yange hivi. Nani anakuambia wewe unamiliki kanza? Bwana Yesu asifiwe. Unatembea kwa mama. Sasa mimi na hii alsasi yangu nitakunywa hii majani kweli? Nani amesema alsasi ni zako? Bwana Yesu asifiwe. Kanyaga alsasi shi. Hey, watu wanaenda dukani wananunua manguo, wananunua. Wewe unaenda kununua alsasi? Halo, si ukatae. Mimi nilikataa umaskini. Saa hizi hata sina, lakini na meta meta. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kwamba yule mchungaji mwema huweza akawacha kila kitu. Yaani hata akajisahau akaacha koti, aenda akufe sababu ya kondoo zake. Sasa ndio nikauliza, ikiwa ni wewe uliambiwa siku ya kiyama imefika na umeuza kila kitu, sasa ni mimi nimekuambia ndugu, ni wewe. Sasa mimi nilikwambia siku ya kiyama inakuja na ukauza kila kitu. Sasa siku imefika hujakufa na unikute, utanifanya nini? Ndio huyu niko na meremeta mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme ukweli, sisi ni binadamu. Sijakufa na vitu zangu niliuza na ni wewe ulisema. Kama ni mimi sasa, wacha nijichukue ni mimi niliambiwa. Ndugu yangu, kama kitu yenye inaweza kuokoa ni unishinde nguvu. Lakini kama naweza kushinda, hapo ni kifo inapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, kila mwanaume hapa Wanaume walio kwa ndoa na wanawake walio kwa ndoa. Nani hana wivu na mzee wake? Tuseme ukweli, tukuje kidunia, sema ya ukweli ya kidunia. Nani hana wivu? Nani hana wivu na mke wake? Halo? Halo? Onyo inakuanga nini? Wewe. Nikikuona tena na mke wangu, ninakuua niende jela. Ama nikuue waliu? Haikuangi hivyo. Hiyo ni yangu. Unakufia mali yako. Sasa wewe ni Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali. Mimi nitauliza swali. Chunguza, labda nitakuuliza na unalala. Sasa hutajibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utauliza jirani umeuliza nini? Halo? Niangalie kwa umakini juu naweza pick somebody. Maybe you. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. I want somebody who is king. Msichana, habari ya wewe? Kuja kuona. Kuja. Wewe, mtu akikuuliza kwa kanisa gani unasemangaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtamuona muoga kesho ndio mfalme hapa. Sisi tunamfikiria tu, sisi tumeona hivyo. Hatujui venye Mungu amemuona. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Nanu kundi. Ohobi. Oh, mkhana khosoma Biblia. Inyokhanga akia. Wewe tu. Aya. Good girl. Kutembea uko na nguvu. Good girl, jaziri mwenyewe. Wewe utapigana vita vya Mungu. Wewe unashiriki kanisa gani?
Eldoret Legion.
Eldoret?
Region.
Bwana Yesu asifiwe. Mpigie makofi. Anashiriki Eldoret Region. Aya. Nani anajua kanisa lenye anashiriki? Mkikosa kunijibu tuna waste time. Mnasemanga mhubiri alichelewesha na nyinyi mmechelewesha kujibu. Si ndio? Nani anajua kanisa lenye yeye anashiriki? Aha, kura kwa mwingine, kura kwa mwingine. Ah, wacha nichague mkubwa mambo iishe. Si ndio? Sasa ujichague tu useme. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu umeinua mkono, utakuwa number 1. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu. Okay, tutakuja hivi kiufupi. Wewe vile ulivyo ndio kanisa. Halo? Sasa vile ulivyo wewe ndio unajua unashiriki kanisa gani? Kanisa la ulevi huko huko. Halo? Hata bishop labda ajui. Mama mchungaji, unajua? Huwezi wajua, hata mimi hamunijui. Labda mimi nashiriki kanisa la uzinzi huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ndiye unajua na mtu mwingine mmoja ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mwingine tena huwezi danganya, ni shetani. Halo. Mungu anajua kila kitu na shetani anaona kila kitu. Na ni yeye labda atakusaidia kwa mambo yake. Ukienda kwa shetani utasaidiwa na shetani vile vile. Sababu kuna kitu nimerealize. Kuna wakati nimekaa kama venye hawa wangwana wote wamekaa. Sasa tuseme mfano, nisamee chama. Sawa? Huyu akaasha sigara. Si ndio? Na hakupea karani. Akapea huyu. Sasa mimi ndio nilikuwa karani. Nikaangalia, kwa nini? Kwa nini umepitisha hii sigara ukapea huyu? Si ungenipea na mimi? Ah, wewe ni pastor. Sasa wewe ni pastor unaweza vuta sigara. And who told you? Nani alikwambia? Bwana Yesu asifiwe. Walio wa Mungu wanameremeta kila mahali. Huwezi jificha. Huwezi. Ukiwa kwa walevi, mtu akikuja atakuwa, wewe mzee. Wewe si wa hapa, wewe ulewangi? Ati hapana, mpe kimbo moja. Huyu hawezi. Sasa wewe ni wa nani? Mungu anakujua. Je, unajua Mungu wako?
Asifiwe. Lakini inafika mahali tujililie, tuulize tu ukweli. Yesu anasema yeye anaweza toa uhai wake kwa ajili yetu ama kwa ajili ya kondoo yake. Na ni nani aliyo tayari kutoa uhai wake kwa sababu ya mwingine? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ni nani? Baba, ukiniangalia mimi ni mtoto wako, si ndio? Ifike wanakuchinja hata na panga. Na uniite we ni kama kijana wangu. Sasa unaniita mimi mwenye nahubiri hapa neno, najua Mungu. Useme wewe tafadhali kufa sababu yangu. Unafikiria atakusikiza? Bwana Yesu asifiwe. Halo, tuseme ukweli. Hata mimi mke wangu ikifika ni yeye anakufa, tuseme mfano sasa amelala kwa sanduku. For example, hii ni jeneza. Alafu nakuja kumwangalia, oh, mke wangu heri mimi ningekufa wewe ubaki. Alafu nikifika hapa anishike mkono anasema sasa wewe kuja hapa. Mimi nibaki. Halo, kama ni wewe utafanya nini? Na ni Yesu tu. Ni Yesu tu anaweza toa uhai wake sababu yako. Imagine. Halo. Wewe unateseka, wewe unachekwa sababu ulimkubali Yesu. Hata kuna mtu amekungoja tu aone venye utatoka kanisani. Huku hawako, wako huko kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata unaweza toka kanisani, labda mtoto amekosa na kuadhibu mtoto si dhambi. Lakini ukishamshika tu, bali kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bana, sijui wengine wanaendaka kanisa nini? Sasa ametoka kanisa naona vile anachapa mtoto. Amekungoja na hii. Amekaa huko, amelisha, amechunga hapo ng'ombe ikakula mahindi yako. Amengoja tu bishop akuja aulize. Sasa bishop akifika tu hapa anene hilo neno. Ndio sasa moto imewasha. Bwana Yesu asifiwe. Anatoka kanisani na ndio huyu anasema, yani ng'ombe kukula tu mahindi mbili, hiyo ndio itafanya alale njaa. Nga. Ni wewe ndio unasemanga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe ndio uko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kujikosoa mimi. Sitaki nikukosoe wewe. Sasa jiulize, ni mimi ndio nafanyanga? Na nibadilike nikuwe mzuri. Si nibadilike niwache kuleta vita kwa wengine. Mimi ndio nafanya maandiko First Peter 4:12 hadi 13 inatimia. Wewe ndio unafanya andiko linatimia sababu ya vitina zako, sababu ya wivu yako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kukombana na wachungaji, wacha kuleta vita, wacha kuleta vita na kanisa. Ikiwa wewe hushiriki hiyo kanisa na haikufai wewe, kaa kimya wala usinene kitu kuhusu hilo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni wewe ndio unanenewa, halo, sasa tumerudi kwetu. Kama ni sisi ndio tunasengenywa kwamba wana Jerusalem, si ni ukweli? Ukipita ako kamama ako, ukionyeshwa hivyo ambia Mungu asante. Halo, ukipitwa wakati mwingine Bishop amesema hapa, akasema wakati mwingine mpaka pesa inakosa, yeye anatoa yake ya mfuko. Kwa nini uteseke na hii ni kazi? Tuseme ni kazi ya Mungu, sio yako. Si Mungu afanye. Nani ana mawazo kama hii yenye nauliza? Halo. Kazi ya Mungu. Hata mimi kuna wakati nikasema hata kama singechaguliwa kiongozi labda ningekuwa mzuri. Lakini kuwa kiongozi Bishop alisema hapa, kama mlimaki maneno yake, akasema ni kazi ngumu. Tena wacha sijui kama alimalizia ama mimi namalizia, ni kazi mbaya. Sababu kama ni vita, ni moto inaelekezwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Sababu wewe ulikubali kufuata Yesu. Hiyo mateso unayopitia, hiyo masengenyo wanayokusengenya, sababu wewe ni wanani? Babu kusuba muno. Bukusu wako. Halo wako. Asante. Umubukusu ali njofu eho mawe ndiyo ikalangasha. Asante, mai wabariki. Kwamba wale hawasikii. Kwenye ndovu mama anayepita na alijifanya nini? Tuseme mfano ya punda. Unaonanga inalala chini, inakeuka huku. Tulikuwa tunasema inajiosha, si ndio?
Tena inajigeuza hapo kwenye mama anafanyia ndio mtoto anafanyia. Sasa kama wewe ulifuata Yesu, yenye Yesu alipitia na wewe huna budi kuyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kusema mimi nimeokoka sasa sitaki majaribio. Kama umeokoka na Mungu lazima uwekewe mita ya kupima imani yako, na hiyo mita ndio ule jirani wako anasongeshanga mpaka. Halo? Kama sio yeye, wewe ungeitaje Mungu? Kama sio huyo mchawi, wewe nini ingefanya uombe? Bwana Yesu asifiwe. Huyo mchawi yeye ako duniani, yeye ako na kurupu moja na shetani. Sasa lazima wakudumu. Na uzuri hao watu ni wazuri. Wachawi muko? Wako nje. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi ni wazuri. Basi sasa tumekuja kisungumkuti. Wewe ndugu, kwa nini tuseme mchawi ni mzuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mchawi awe mzuri? Wewe ukikaa maisha yako kukula, kukunywa, ukifurahi, nini itafanya uombe Mungu? Nini itakukumbusha? Hasa sisi wa baba. Nikiwa mmoja, sasa sio nyinyi, ni mimi. Wakati ukiona nimeamua sasa ni maombi, ni sababu nimeona shida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yaani ukiona sasa leo ni vita ya maombi, ujue hiyo wakati karibu nilale njaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona sasa leo ninaamuka saa 9 usiku sababu nimeota nyoka imeniuma. Lakini kama sijaota hai mimi nitaamka saa 3. Nani yako kama mimi? Haya, huyo mchawi amefanya, amekusukumia mateso, watoto wako unalipa school fees hawapiti mtihani. Inabidi uende kwa nani? Kwa baba yako ambaye ni Mungu. Sasa nyinyi mnaoteseka mfurahi kwamba hiyo mateso sababu mko kwa njia ya Kristo. Dunia ikiwapenda nyinyi ni wa duniani. Dunia ikiwachukia hapa Jerusalem, hii kanisa likisengenywa, mkipigwa vita, mjue sababu mmekataa nini? Dunia. Nyinyi ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati shida imekukuta, hapo ndipo unaomba kama umenyenyekea. Proverbs 18:23. Kama huna Biblia utasoma nyumbani. Inasema wakati ulikuwa maskini, ndipo ule wakati ndio uliomba kwa unyenyekevu. Ah, hiyo nimedanganya. Si ndio? Hiyo nimedanganya. Wakati uliona tu mzee wako amepita na dada nani saa 2 za usiku. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ulideclare war ya maombi. Ukweli huo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mzee wako alisema sasa leo ni talaka, hiyo ndio ulinyenyekea. Na kwamba siri unapoomba nyenyekea mbele za Mungu. Nyenyekea, utasikika na yote utapewa. Na kwa nini umewacha yote hiyo ufuate Mungu? Sababu duniani kuna raha, kuna vyote, pesa iko, wanawake wako, nini, kila kitu iko. Kwa nini mkaacha vyote mkakuja hapa Jerusalem siku ya leo kusikia neno? Kwa nini? Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maneno Mathayo 19:27, hata Peter aliuliza Yesu, Mungu wewe, sisi tumeacha vyote tumekufuata, tutapata nini? Halo mai mami, halo, venye umeacha hiyo yote hata ukipika chai utapata nini? Jibu liko Mathayo 19:28. Inasema wewe vile ulivyo, venye umeacha hivyo, wewe unakuja kuwa mfalme. Wewe ndiye hakimu, wewe ndiye judge. Haleluya. Hey, hamwezi furahia mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema ukiacha ndugu yako, uache dada yako, uache mama yako. Wenye nyinyi, nani amekuja na mama hapa? Mama wake mzazi, nani amekuja naye? Si mmewaacha. Wewe umekuja ndugu, pongezi. Pongezi. Na mama ndio mzuri sababu ndiye alisema twende kanisa, si ndio? Labda ulikuwa unaenda ile wewe kuja twende. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiacha vyote umfuate Yesu, wewe utakaa upande.
Wa Mungu kulia. Na waseme sasa hao watu wote wape hukumu. Ndugu, wewe ni kuhukumu nini? Sio mimi na kuhukumu, ni Mungu. Sasa ni wewe utakuwa unafikiria huyu ni mhukumu nini? Sababu ya nini? Uliacha vyote ukamfuata Yesu. Sasa wote mmekuja hapa, hamna bahati mbaya, hamna hasara yote, bali mutakuwa hakimu wa kurule all the 12 tribes. Imagine venye ngoli wewe hukumu hapa duniani. Sasa uko kifalme kwa Mungu kwenyewe. Sasa Mungu badala ya hukumu anakuangalia, huyo unamwambia afanye nini? Sasa imagine wewe sasa unatoa hukumu. Tena anasema katika Mathayo 29, Mathayo 19:29 anasema utalipwa mara 100. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Eldoret, muko hamuko? Eldoret muko hamuko? Mnaogopa kusema? Haya, tuseme ukweli. Hii gharama kukuja hapa mmelipa pesa ngapi? 500. Na tangu uanze mzee wewe nikuchukue wewe. Venye umefanya kazi, pesa yenye umetoa inaweza fika ngapi? Uguess, just guess, nijua hatuwezi hesabu yote. Kwa kanisa tu, kwa shughuli za kanisa nini, yani kuna vitu za kanisa. Unajua kanisa ni pesa, si ndio? It is a company that needs money. Hizi vitu zote hizi venye tunafurahia tukicheza sababu ya pesa. Wewe ukihusika umelipa mara kama ngapi?
Kama quarter.
Tuseme kama 50,000, si ndio? Kidogo tuseme 100. Hujafika, lakini tuseme 100 sababu bado unatoa. Lakini kumbuka maandiko inasema utalipwa mara 100 ya hiyo. Sasa hiyo ni pesa ngapi umeweka hazina mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Umeweka ngapi wewe? Na kama hujaweka, so tufanye hima hima, sababu huko ni kwa Mungu, si kwa bishop. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno limeisha. Kama unangoja bado basi. Kama umetoka na yako, Mungu akusaidie. Kama imekuacha hapa, akemea shetani. Nitawapa ushuhuda kidogo ya kumalizia. Huko nyuma mimi nilikuwa naambiwa okoka, nilikuwa naambia sasa sijaoa. Mimi na lazima ukienda kuoa kutongoza msichana si unadanganya. Sasa nitaokoka aje? Bwana Yesu asifiwe. Wakisema fuata Mungu sikuona utamu. Na wakati nilipojaribu kufuata Mungu bado tu nilikuwa hapo hapo, sababu nilikuwa nasukumwa. Je, umelazimishwa kuja kanisani? Kumbuka Simon Mkirine ama Mkarine, somebody aliyesaidia Yesu msalaba. Alisaidia kwa watu wote, ni yeye alisaidia Yesu. Labda kuna wengine lakini nakumbuka yeye, si ndio? Na imagine hakuambiwa kitu. Hello. Usiwe umekuja kanisani na hujapata kitu na hujasikia kitu. Yesu hakumwambia. Ni kwa nini? Sababu alilazimishwa. Wewe ulilazimishwa kuja kanisani? Unalazimishwa kuimba? Unalazimishwa kutoa? Hey, kumbuka Mungu atasema kitu. But wakati nimeoa, mke akanilazimisha tunaenda kanisani. Nyinyi wanawake, nyinyi ni wazuri. Mkisimama, dunia inasimama. Mkianguka, hawa wanaume wote. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kupigaka mwanamke ukimwambia wewe ni mwerevu. Yeye ameshika maisha yako hapo. Halo. Yeye akisema leo unakufa, mzee, si inawezekana? Leo leo tu. Na akisema hii nyumba yangu hata mzee ukinichapa sihami. Lazima nitasimama na ndoa yangu itasimama. You have a lot of powers. Mungu amewapa nguvu. Kubali mkatumike kwa wema. Sasa huyu mwanamke akanilazimisha mimi niende kanisani. Sasa nilipoenda kanisani, kumbe watu wanavaa vizuri. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe watu wanaimba. Kumbe watu wanapiga makofi. Na mimi makofi yangu ilikuanga, kuna mtu alikuwa anatukataza makofi ya nyuma. Nani anayepiga makofi kama hiyo? Aiendangi, piga makofi ya mbele. Hii ya nyuma hii unaitanga shetani kuja twende. Kuja twende. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini wakati ilipofika nikamkumbuka na nikajua Mungu yuko na anaweza simama na mimi, hapo ndiyo nimefanikiwa. Ushuhuda wangu kwamba mimi wale wamekaa kaa Eldoret, sisi ndio wale tulikuwa visirani kwa Mandago. Mimi ukiniona hivi ni visirani sana kwa Mr. Mandago. Box yangu ndio hii. Sasa hiyo ilikuwa duka yangu. Ukipita we juku nanunua, sununue juku. Sinunue juku juku juku. Hata umelala unataka kupumzika, we juku juku. Ni mimi nilikuwa na kubo. Bwana Yesu asifiwe. Mandago akikuja ya wa nimeponyoka. Lakini kwa hayo yote namtolea Mungu shuhuda. Mnaponiona mimi sijaishika 20,000 zangu kwa mfuko. Imagine. Lakini hivyo hivyo Mungu amebariki mambo mengi makuu yenye nikikaa na furahi na najua Mungu wako, na naweza kuambia hata wewe mkubali ungojee matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Atakuzawadi mara 100. Mimi nimeuza njugu biscuit. Sasa hivi niko na shamba almost 1.5 an acre. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njugu biscuit wenye mnawachukianga tu hao. Hao sumbua. I'm the one. Sasa nimekujitokelezea mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye hajai tushika 20,000. Lakini sasa hivi nikisema niuze vyote inaweza ongelea milioni, milioni. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nini? Mungu alinisawadi mara 100 na wote mkabarikiwe.
Asante. Basi tunasema mhubiri arudi tena. Piga shangwe vizuri na nderemo. Shangilia kwa Bwana. Umebarikiwa. Yeye ni mwalimu. Unajua sasa ingekuwa mimi ningekupigia hapa gospel mpaka ulete pesa, si ndio? Yeye amekufundisha, amekuonesha barabara, si ndio? Unajua unapenda injili. Yesu ataleta mikate, ataleta samaki. Ukitoka hapa kesho promotion, si ndio? Ulikuwa unatarajia hiyo, lakini amekwambia ukifanya vizuri utapata vizuri. Bwana asifiwe. Kama utatoa mwili wako na ujitoe na uhai wako na useme Yesu nimekubali, basi Mungu atakaa na wewe. Kama umeinuliwa sema amina. Kama umemwona Mungu sema amina. Basi mtazamaji, unaweza kuuza television, unaweza kuuza simu, tunafunga ibada. Baba, nabarikisha huyo mtazamaji mikononi mwako, umguse na hata ukamuinue. Nguvu za giza Bwana utaondoa, iliye mishale Bwana utaondoa. Zaidi ya yote ukamjalie neema. Aliye mgonjwa na apone sasa, aliyefungwa na afunguliwe. Kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini.
Wewe ni mwaminifu Bwana, hakuna kama wewe. Nitumie malaika. Bwana, naomba nitumie malaika. Bwana,